Ufuatilie kwa maneno haya. Sema, mimi Bikorimana, mimi Bikorimana
Mimi Bikorimana
ninakuchukua wewe Rose
ninakuchukua wewe Rose
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai.
Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Amina.
Basi mwachane kidogo, mwekee bibi harusi maiki. Haya, sasa Rose, nawe pokea mkono wa huyo mwanaume. Unifuatilie kwa maneno haya. Mimi Rose
Mimi Rose
ninakuchukua wewe Bikorimana
nakuchukua wewe Bikorimana
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Nitakuheshimu na kukutii muda wowote utakapokuwa hai.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Amen.
Bwana harusi, kuna ahadi yoyote au amana yoyote unayo itoa kwa ajili ya kuonyesha uaminifu wako? Mwachane sasa mkono, tumeshamaliza. Unayo tayari?
Ndiyo, ninayo.
Hebu tuonyeshe tuione. Jamani, huyu anathibitisha kiapo chake na agano lake ambalo amelifanya leo. Ameleta pete ya dhahabu, sijui imenunuliwa wapi, lakini inaonekana imetoka nje. Inaonekana ya gharama kweli, lakini haina mahali ilipoungwa. Hii inathibitisha kwamba upendo wetu hautakuwa na mwisho. Haleluya! Upendo wetu hautakuwa na mwisho, ndivyo utakavyokuwa kila wakati. Upendo wetu utaendelea siku zote. Basi ngoja niibariki pete hii. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Bwana, mtumishi wako ameleta pete hii ili kuthibitisha kiapo chake alichokisema mbele yako. Naomba ukaibariki pete hii, na kupitia pete hii iwe ukumbusho wa maisha yao. Baba, naileta na kuiombea sasa mikononi mwako, ukaibariki katika jina la Yesu. Amen. Na wewe Rose, unatoa maana gani kuonyesha kwamba utatimiza ahadi yako au kiapo chako?
Ulichokiahidi mbele za Mungu. Je, una amana yoyote?
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tukione. Jamani, Rose naye sio mdogo. Naye amesema ninafanya agano la kudumu. Ameleta pete ambayo haikuwahi kuungwa mahali popote, kudhihirisha kwamba ndivyo atakavyoendelea kumpenda mume wake mpaka mwisho. Kwa hiyo tumeiona ilivyo, ninyi mashahidi, najua mmekuwa mashahidi, na kwa sababu mmekuwa mashahidi tumeiona wote. Niende sasa kuibariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu. Baba, naileta tena pete hii mbele zako Mungu. Naomba Baba ukaibariki, ukaubariki upendo wao kama walivyoahidi mbele zako na mbele za watu wako. Naomba kupitia pete hii ikawa ukumbusho kila yanapoingia majaribu katika nyumba yao. Bwana wa majeshi, wanapoziangalia pete hizi ziwe ukumbusho wa mwanzo wa ndoa yao. Naiombea na kuibariki katika mikono yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pete hizi na ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa wenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Naomba mtapokea tena kwa mara nyingine sasa, kwa sababu Bikorimana na Rose mmekubaliana kwa pamoja katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu kati yenu kwa kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, na kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watangaza hawa kuwa sasa ni mke na mume katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa rudia maneno haya kwa ajili ya pete hiyo. Sema, kwa pete hii ninakuchukua wewe Rose
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Rose
kuwa mke wangu halali,
kuwa mke wangu halali
na tangu sasa
tangu sasa
na kuendelea,
na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Yaani nitaka mbona mjanani hamjashikana? Ninakuchukua wewe Rose
Ninakuchukua wewe Rose
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu. Amen. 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 Basi naomba pia usimame Rose sasa. Haya, Rose, mpokee sasa huyo mwanaume na mpokee sasa kwa pete hii ninakuchukua wewe Bikorimana
Kwa pete hii nakuchukua wewe Bikorimana
kuwa mume wangu Kunioa
Kuwa mume wangu kwa kunioa tangu sasa na kuendelea
tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
na uaminifu wangu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawa sasa ni mke na mume. Sasa pigeni magoti niende kuomba kwa ajili yenu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa milele, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya kile kilichofanyika katika ibada hii. Sante kwa kumuunganisha Biko na Rozi. Leo wamefanyika kuwa mwili mmoja na sisi tumefanyika kuwa mashahidi wao. Bwana wa majeshi, mtumishi wako ninawaombea sasa mikononi mwako. Baba, ninatamka neno la baraka kwa ajili yao. Naomba ukawabariki Mungu wanapokwenda kuondoka mahali hapa, baraka zako ziwe juu yao. Bwana, uwepo wako uambatane pamoja nao. Bwana wa majeshi, naomba ukawabariki watoto wa kike na wa kiume. Bwana, ukawazidishe sana, ukawaongeze sana katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho ya utasa, ninakataa roho ya ugumba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa majeshi, naomba meza yao ikazungukwe na wanaume na wanawake waliotoka katika viuno vyao. Baba, ninawaombea na kuwakabidhi sasa mikononi mwako. Naomba ulinzi wako katika ndoa yao. Bwana, wanapoingia na hata wanapotoka, mkono wako wenye nguvu na mamlaka uwe juu ya maisha yao. Usiwapungukie kabisa Mungu. Endelea kuweka roho ya uchaji ndani yao. Endelea kuweka roho ya utumishi ndani yao. Nguvu zako ziwe juu yao. Baraka zako Baba ziambatane pamoja nao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Jamani, tutawapa nafasi. Ngoja tuendelee na jambo lingine. Naomba sasa tukae. Tukimalizia, tunapokwenda kumalizia zoezi letu, maana hii ni ibada.
Haleluya. Sasa wakati tunaandaa ili wapate tuwape vyeti vyao, maana jamani, ukienda dukani kununua chombo chako unapewa nini? Tunaweza kumpa Biko na Rose cheti chao. Tunaweza kuwapa receipt. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wakati huo naomba tuweke chombo cha sadaka hapo, tutoe sadaka zetu, maana sadaka ndio inayokamilisha ibada. Tuiunge ibada hii mkono.